Yasmin Ali Kinga ni mwalimu mkuu shule ya msingi Dr. Samia Suluhu Hassan, shule mpya iliyoko ndani ya mji wa Singida katikati ya manispaa, lakini ni mwenyekiti mstaafu wa wasomi postgraduate Chuo Kikuu cha Dodoma 2018 2020. Lakini kwa nafasi naitumikia sasa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa wa Singida. Ndugu zangu, ninayo furaha kubwa sana siku ya leo kusimama mbele yenu wasomi wenzangu kuzungumza machache na nyinyi. Sisi wasomi, safari ya kutengeneza, vijana wa siku hizi wanasema kujitafuta kishule, ni safari ngumu sana. Hawa leo ambao wako mbele yetu wanastahili pongezi za hali ya juu sana. Kwa nini ninasema hivyo? Ups and downs ni nyingi sana unapokuwa unasoma, kunapokuwa maada, kuna familia, kuna nini. Na siku hizi katika vyuo hivi vya kati watu wanasoma tayari wakiwa wameshaanza maisha. Lakini Mwenyezi Mungu leo amekufikisheni siku hii njema kabisa ya kufanya mahafali ya vyuo na vyuo vikuu ya Chama cha Mapinduzi. Pia nitumie nafasi hii kukupongezeni sana kwa kuchagua kuwa wana CCM na mkajitoa kwa nafsi zenu. Leo mko humu ndani mnahitimu kwa nembo ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, elimu kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya sisi leo tuwemo humu ndani, lakini kikubwa zaidi, vyuo hivi vimeteremshiwa neema ya kutambulika na serikali ya awamu ya sita ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie nini, vilio mtaani ni vilio vingi vya ajira. Tunalia kwamba ajira ni chache, lakini nataka nikwambie hata Roma haikujengwa siku moja. Serikali iko inapambana kuhakikisha vijana hawa ambao wanatoka huku wakiwa wasomi wanakwenda kupata nafasi ya kujishika na kufanya kazi. Lakini nini nataka nikwambie, kile ambacho umekisomea na unaamini unaweza kukitumikia, kaanze kujitafuta kukitumikia wakati mambo mengine yanakuja taratibu. La mwisho niwakumbushe kwamba mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini wenzetu huko wanapenda kutumia vijana, na humu ndani leo sisi tunazungumza kama vijana mbele ya mama yetu. Tusikubali kutumika vibaya, tusikubali kuiteketeza nchi yetu kwa mikono yetu wenyewe. Tunayo mifano ya nchi ambazo ilidharau amani na upendo na furaha waliokuwa nayo na wakajaribu. Majaribio yao yamewafanya wameangukia pua. Tukiwa kama vijana wasomi, tukajitokeze, tuwe sisi ndio taa na mwongozo wa kusaidia Chama cha Mapinduzi kushinda kwenye serikali za mitaa. Tukamsemee mwanamke mwenzetu, tukampambanie, mkachukue fomu kama mlivyoaswa na mbaraza, tushike nafasi nyingi katika serikali za mitaa kwa lengo la kuja kumvusha mwanamama mwenzetu. Baada ya kuyasema hayo, ndugu mgeni rasmi, nikushukuru sana kwa kuja kuungana na sisi na nimshukuru mwenyekiti wa Seneti kwa kunipatia nafasi ya kuongea na vijana wenzangu.